Baba mwenye nyumba huko nchini Marekani amekamatwa na jeshi la polisi kutokana na kesi ya mauaji.
Mhm. Mhm.
Amemuua kwa kumchoma, of course, amemchoma visu zaidi ya 20 mtoto wa miaka 6 mpaka kufa na kumjeruhi pia mama yake kwa visu.
Lakini pia kumshambulia mtu.
Na yote kwa yote, sababu kubwa ambayo inatajwa hapa ni masuala ya kiitikadi na vita ambayo inaendelea, itikadi ya kidini, na vita ambayo inaendelea huko Israel dhidi ya Hamas ambayo imetokea huko Gaza.
Mhm. Dhidi ya. Mhm.
Sawa, sasa hii tukio limetokea Marekani.
Mhm. Mhm.
Imetokea Marekani, baba mwenye nyumba anaonekana sasa kile kinachoendelea kule huku napo analeta chuki.
Analeta chuki kwa.
Hii familia ni ya Kiislamu na hawa walikuwa ni wapangaji tu kwenye hiyo nyumba.
Mhm. Mhm.
Sasa inaonekana kwamba kutokana na kile ambacho kinaendelea kule Gaza, huyu mshua naye ka catch feelings.
Mm. Mm.
Amemshambulia mtoto mpaka kifo.
Na sio kwamba ni kesi mpya, kesi kama hizi zipo. Yaani mtu labda mambo yanafanyika nchi nyingine, yeye yuko nchi nyingine, mtu anamletea hate kwa sababu yeye ni wa nchi fulani.
Nimeona, unajua hii vita ya Hamas na Israel, hata Marekani nimeona leo kuna waandamanaji wamekamatwa, wamezuka vizuizi vile vya ikulu Marekani.
Mhm. Okay.
Wamekamatwa. Yaani kitu kinatokea Gaza, watu wanaandamana huku.
Na hiyo ni kawaida watu kuandamana, lakini the man, that man is man.
Huyu mzee bana
Yaani huyo ni mbaguzi kama wabaguzi wengine ujue.
anaitwa Joseph Kuba, ana miaka 71. Ndo aliataki familia na polisi.
Too old.
Huyu mama unaambiwa katika sasa ile tukio kutokea pale, huyu mama
Alipiga simu.
mtoto alishambuliwa. Baada ya kushambuliwa mpaka kifo, alisababisha kifo, alimchoma visu. Of course kushambuliwa kuchoma visu. Mama alikimbilia uani, of course toilet tunasema hivyo.
Alipiga simu polisi. Mhm.
Alienda huko akapiga simu polisi, polisi wakafika wakamkuta jamaa kweli ana kisu mkononi, amekaa zake nje ya nyumba. Yaani kwamba kuondoka yani.
Lakini hapa pia naona mama wanasema alivyofikishwa hospitali amekutwa na tunasema makovu, alama makovu, yeah, kama mara tatu.
Alikuwa na kabwa. Lakini pia naye amechomwa pia. Yaani naye visu, yaani amechomwa visu.
Ehe, sema yeye sasa ni mzima, amejeruhiwa.
Yeah, amejeruhiwa tu. Kwa hiyo hii ni story ambayo imetokea Jumamosi huko nchini Marekani, na story ambayo inazungumzwa sana na masuala mazima.
Mhm.
Kikubwa zaidi ambacho kimetajwa hapa na mapolisi ni kwamba ni swala zima la kiitikadi za kidini. Huyu mama na mtoto wake ni Waislamu, yule mzee ni Mkristo. Kwa hiyo kinachotokea kule Gaza kimeleta mpaka shida kidogo kwenye
Unajua moja kati ya kesi kubwa sana duniani ni ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa dini. Yaani watu wanabagua sana upande wa rangi, lakini pia watu wanabagua sana upande wa dini. Yaani kuna sehemu fulani ukienda unakuwa hauko safe kama wewe ni mtu wa dini fulani. Lakini kwa Marekani hii kusema vita inatokea Gaza, unakuja kumwataki mtu Illinois. Serious.
Mtoto anaitwa Wadea Al-Faim ambaye amefariki na miaka 6.
Ni mdogo kweli kweli. Miaka 6 ni mdogo sana.
Miaka 6 ni mdogo sana. Kwa hiyo
Imagine sasa huyo mtoto alikuwa anajitetea aje kuvikwepa hivyo visu. Huyo mzee yani hata haoni.
mzee ana stress. Kwa hiyo ukimwangalia sura yake jinsi ilivyo kwa kweli, yani
Anapitia vingi.
Yaani huyu mzee ukimwangalia sura yake unaona kabisa ni mzee fulani ambaye wale wazee, yani sio ni mzee ni mnyama, ni mtu ambaye anaonekana kwamba hana sura ya kibinadamu.
Bado tunaita ni madhara ya vita ya Israel na Palestina. Yaani bado tunaitem hivyo kwa sababu hayo ni maelezo ambayo yamechukuliwa kwa mzee kwamba hate ya kile kinachoendelea kule ndio kimempelekea kufanya hivyo.
Yeah, of course. Kwa nachukia Waislamu.
Kwa hiyo bado tunabaki kusema hii vita bado inaathiri watu wengi. Yaani unaweza ukasema siko kule, I'm safe, kumbe you are not safe.
Lakini nikiangalia bana mambo ya Uislamu, Kristo na nini, mbona sasa Waisraeli wenyewe sio Wakristo asilimia nyingi?
Still
Kwani Hamas wote ni Waislamu wote kabisa? Of course ni Islamic State. Kwa hiyo inawezekana wote asilimia, yes, lakini wengi wao ni Waislamu kwa sababu ni Islamic State.
haiwezi kuwa wote Waislamu.
Na hili ni kikundi cha Kiislamu cha sasa. Lakini japokuwa wanachokifanya wanaharakati wanasema kwamba hakuna kwenye kitabu kimeandikwa kwamba uwe watu ufanye nini. Upande zote mbili ziko responsible kuhakikisha kwamba watu wawe na amani. Yaani Israeli wenyewe hata kama wako upande sio wa Kikristo wa nini, lakini mwisho wa siku kutenda mauaji kwa Hamas sio kitu ambacho kinatakiwa.
Unajua
Lakini pia hata Hamas wenyewe hawataki kufanya mauaji.
kwa watu.
Ni kama kwenye mpira wanavyosemaga, shangilia unavyoshangilia ila usiniguse.
Yeah, usiniguse.
Amini unachoamini ila usiguse imani yangu. Si sawa?
Yeah, sure.
Sasa hiki kinachoendelea hakiko sawa. Kwa mfano huyo mzee, naamini kuna wengi tu wanaofanya hivyo pengine kwa kuwanyanyasa watu kisaikolojia. Unajua hii tunaijua kwa sababu imeshatokea, sasa ameua kabisa. Lakini kuna mtu anamnyanyapaa mtu kisaikolojia. Unajua mtu ambaye kila siku anakuambia maneno fulani. Yaani kwamba wewe unaniambia nini?
Sema haya mambo yapo Sarafina, hata kwenye maisha ya kawaida tu. Ushaona ile kwamba mtu fulani ukishagombana na mtu fulani basi na wewe unakuwa na ugomvi naye.
Exactly. Yeah.
Hiyo ipo, yani kuna ile ku catch feelings kwamba mimi huyu hayuko sawa na huyu, mimi namchukia. Lakini sasa mpaka kwenda sasa huyu sasa alichonishangaza ni kwamba mpaka kwenda kumuua mtoto miaka 6 kweli?
Sasa wewe ugomvi wa watu wengine unakuhusu nini? Na lengo lake ilikuwa kuwaua wote.
Wote.
Huyo mama kafanya tu kuchoropoka ili akapiga simu polisi.
Au alikuwa hajalipa kodi kwa kaunganishia mwingine.
Wangeweka kwenye story. Wangeweka kwamba hakulipwa kodi akaunganishia.
Yaani from nowhere umetoka tu ndani cha mnaanza kuvamia watu kwa sababu ni Waislamu.
We kuna wazee wamechanganyikiwa hivyo.
Jinga kabisa.
Wewe kuna watu yani maisha yao kwanza kuna watu umri wao, kuna umri wakifika akikuona wewe uko kwenye umri fulani alafu una mafanikio fulani yeye alishindwa kuyafanya akiwa na umri huo.
Fulani inakuwa ni shida kuyafanya akiwa na umri huo.
Kwa anakuwa na vingi ambavyo vinamtatiza kichwani mwake mpaka anachukua uamuzi wa kufanya vitu kama hivyo. Hicho kitu sio cha kuwaza eti dini fulani dini fulani, ngoja nikamuoe. Really? Hawezi kuwa sawa.
Lazima atakuwa na shida mzee sio bure.
Yani kwamba wewe kule wanapigana afu nyie mko huku afu ni watu wa vile vile tu afu mna raha tu kabisa. Ngoja niwafanyie kitu. So huyu ni mzee ambaye unaweza ukakuta wakimuoji ana vingi ambavyo vinamsibu.
Yes, bana, mpaka sasa tu nikwambie kinachoendelea Gaza. Gaza bado vita inaendelea. Hakuna dalili zozote za uwepo wa amani, japokuwa rais wa Marekani Biden Jumatano, ni kesho, si ndio?
Biden anaelekea kule.
Anaenda Israel kukutana kule na rais wa Israel, lakini pia atatoka ataenda Jordan, atakutana na rais wa Palestina. Unajua Gaza na Palestina ziko tofauti kidogo. Yaani wanasema kwamba huwezi kuwatofautisha, lakini ni wote ni ndugu. Umeelewa? Gaza na utawala wao ambao ndio huo uko chini ya Hamas, lakini pia kuna rais sasa ule wa kuchaguliwa wa Palestina ambaye yuko pale, lakini pia ataenda kukutana na mfalme wa Misri. Kwa hiyo pengine tukapata suluhisho hapa ya kitu gani, lakini all in all dhumuni lilikuwa mpaka sasa hivi ni kuipoteza kabisa Hamas. Yaani hakuna tena tumalize vita, ila watu wanataka kuitokomeza kabisa Hamas.
Usiwepo utawala huo.
Yaani Hamas wasiwepo. Kwa sasa sijajua endapo Biden anaenda kule atafanya ataziunganisha hizi haya maeneo na kupigana dhidi ya Hamas wote kwa pamoja, kwa sababu wale ndo majirani.
Atabadilisha kitu.
Yeye anatoka mbali huko. Wale ndo majirani, namzungumzia Misri yuko pale, Palestina yuko pale karibu kabisa. Kwa hiyo inawezekana pia chochote kikatokea, tutajua nini ambacho kitafanyika baada ya Biden kufika nchini Israel, lakini pia kwenda Jordan kule kwa ajili ya kukutana na hao viongozi wenzake. So pengine tukapata njia nzuri au tukapata mwanga wa uelekeo wa vita hii, pengine ikaishia au wakaendelea kutaka kuitokomeza kabisa Hamas, we don't know.
I hope hakutakuwa na matukio kama hayo ya kikatili yanayoendelea huku pembeni kabisa mwa eneo hilo.
Okay, hata ndani pia. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Behind the camera anaitwa Dravich. Bye bye.